Unanyita.
Kwa 110. 110.
Kuna kale.
Yesu ameufungua na hakuna kufunga. Mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, kwangu, wazi, wazi kwangu. Mlango uka wazi, watu waokolewe. Maskini na matajiri wa mataifa yote, mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu. Madam mlango wazi, rafiki kaza
Itaanguka hiyo.
Na ya upendo, mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu. Msalaba tutabeba daima na furaha, pendo la Yesu hushinda, tunainama kwake. Mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, kwangu, wazi, wazi kwangu. 116. 116. Hebu tupesa. 118. Hebu kuna ile ilichaguliwa ya kwanza 118. Hebu tupe sauti. 118 inasema nilipotoka kabisa. Sasa narudi nilipotoka kabisa. 118. Nilipotoka kabisa, sasa narudi nikakawia dhambi, Mioyo imeinama, tunangojea kumwagiwa Roho. Watu wanaimba ni kama wako mazishi ya? Ni sherehe hii, ni High Sabbath. Tuchangamke. Subiri, hiyo simamia hapo. Subiri, hatuimbi vizuri, hatuimbi ni kama kuna mtu ametupea uhai leo. Mi by the way nimefurahi sana kuwa hapa. Hii huduma nimeingojea sana, yaani siku hizi naishi tu nikingojea zile huduma zinitie nguvu. Safari inaendelea ikikaza mwendo. Hii huduma ikiisha utakuwa peke yako huku. Simba atakuwa anatafuta mwenye atame. Tutiane nguvu, hata kama moyo imeinama kiasi gani, usitoke hapa ukiwa vile ulikuja. Umekuja kutafuta nguvu. Huduma itusaidie, Kristo afanye kazi kwa moyo. Mahali unaenda uende na nguvu, uende ukiwa na nguvu. Hata mimi moyo wangu imeinama, lakini nimejinyenyekesha nikasema Kristo asikie sauti yangu, ajue imeinama kupitia ile kuimba naimba, anasikia. Kwa hivyo kiimba tuimbe, usiniimbie mimi, hata usisikie kenye nimesema. Sasa imba Kristo ajue ulisikia ile ujumbe amenipea nikuambie. Tuanze hiyo wimbo tena. James, patie. Nilipotoka kabisa, sasa narudi, nikikawia dhambini, Bwana narudi, narudi nyumbani, daima kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani, nikasusurika sana, sasa narudi, mwenye uchungu na tubu, Bwana narudi, narudi, narudi nyumbani, daima kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani, nimechoka maovuni, sasa narudi, neno lako lanikuta, Bwana narudi.
Kwa mama dakika moja kitambaa.
Night hatukuimba ama tuliimba?
Raha yangu Bwana, haya twende. Raha yangu yote Bwana, imba imba unipako mimi sina haja tena ila kifo chako, mimi sina haja tena ila kifo chako Mwokozi uliyekufa, nawe niwe Mungu. Kifo chako ni kwa dhambi, ziondoe zangu. Kifo chako ni kwa dhambi, ziondoe zangu. Nioshe na niwe wako, nawe uwe wangu. Nioshe damuni mwako, liwe fungu langu. Nioshe damuni mwako, liwe fungu langu. Nioshe si miguu tu, osha, osha tangu nyayo hata kichwa changu juu, na ndani ya moyo, hata kichwa changu juu, na ndani ya moyo, na iwe kafara damu nifanyapo kazi, hata imani timu, nikuone Mwokozi, hata imani timu, nikuone Mwokozi. Damu inabubujika ni ya Imanueli. 113. 113, one to go. Damu imebubujika ni ya Imanueli, wakioga wenye taka usafi wa kweli, usafi wa kweli, usafi wa kweli, wakioga wenye taka usafi wa kweli, ilimpa kushukuru hivi mautini, nami nisiye udhuru, yani safi ndani, yani safi ndani, yani safi ndani, nami nisiye udhuru, yani safi ndani, kondoo kuuawa, damu ina nguvu, wako wote kuokoa kwa utimilivu, kwa utimilivu, Milele. Bwana umenikirimu nisiyestahili, kwa damu yako
Sehemu
ya mali ya kweli, ya mali ya kweli, ya mali ya kweli, kwa damu yako sehemu ya mali ya kweli, nikubali kukuimbia mbinguni milele. Mungu nitamsifia jina lako pweke, jina lako pekee, jina lako pweke. Mungu nitamsifia jina lako pweke. 36. Wamwendea Yesu kwa kusafiwa. One, two, go. Wamwendea Yesu kwa kusafiwa, kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake yatumwagiwa, waoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa, kuoshwa kwa damu, kwa damu itutakasayo ya kondoo.
Ya kondoo.
Ziwe safi nguo nyeupe sana, waoshwa kwa damu ya kondoo.
Amanda.
Daima Mkombozi, waoshwa kwa damu ya kondoo, yako kwa msulubi wa mavazi, waoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe sana, waoshwa kwa damu ya kondoo. Atakapokuja bwana harusi, uwe safi katika damu, yafae kwenda mbinguni mavazi yaoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa, kuoshwa kwa damu yake itutakasayo ya kondoo, ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe sana, waoshwa kwa damu ya kondoo. Yatupwe yalipo na takataka, uoshwe kwa damu ya kondoo. Huo ni kijito cha tiririka, uoshwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa, kuoshwa kwa damu
yake
itutakasayo ya kondoo. Ziwe safi nguo nyeupe sana, waoshwa kwa damu ya kondoo. 36. 36. Ni sikukuu, siku ile ya kumkiri Mwokozi, moyo umejaa tele, kunyamaza hauwezi. Sikukuu, Dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu. Tumekwisha kupatana, mimi wake, yeye wangu, na sasa nitamwandama, nikiri neno la Mungu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu. Moyo tulia kwa Bwana, kini cha raha yako, kuna njia mbili tena, uwe naye yotendako. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu. Bwana nina sing. Bwana ninataka hivi, kwa kuwa nimechafuka kwa moto au kwa maji, unisafishe kabisa, unisafishe Mwokozi, ndani na nje kwa moto utakavyo, ili dhambi ife kwangu, ife kwangu. Kupewa heshima yote itakuwa tunu kubwa, lakini moyo safi ni bora kwangu, bora kwangu. Unisafishe Mwokozi, ndani na nje kwa moto utakavyo, ili dhambi ife kwangu, ife kwangu. Mpaka moyoni safi, siwezi kuyafahamu mambo mazuri ya mbingu, mambo mazuri ya mbingu. Unisafishe Mwokozi, ndani na nje kwa moto utakavyo, ili dhambi ife kwangu, ife kwangu.
Haya, nafikiri oh, bado.
Jina lake Yesu tamu, moyoni litakufariji ndugu, enda nalo popote. Jina la thamani Amani tumaini la dunia, jina la thamani, furaha ya mbinguni, jina la Yesu lafaa kama ngao vitani, majaribu yakisonga, omba kwa jina hili, jina la thamani, thamani, tumaini la dunia, jina la thamani tamu, furaha ya mbinguni, jina hili la thamani linatufurahisha anapotukaribisha na tunapomwimbia jina la thamani, thamani, tumaini la dunia, jina la thamani, furaha ya mbinguni. Mwisho wa safari yetu tutakaposujudu, jina hili tutasifu, furaha ya mbinguni, jina la thamani, thamani, tumaini la dunia, jina la thamani tamu, furaha ya mbinguni. Tusimame, tusimame.
Sasa kusalimiana. Mwangi, brother Mwangi, anza hapa. Kuja hivi.
Upendo ni furaha. Upendo ni furaha, ni kweli desturi yake kuzisahihisha njia zake zote. Upendo ni watoto wake, upendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama moja hivi yake ndiyo hii, kupendana sana.
Kuwaga moja. Hivi. Hiyo moja, hiyo moja. Wanaume inakuwaga moja.
Sio mbili.
Sio mbili.
Hapo basi.
Karibuni sana next time.
Moja. Ah, namna hiyo. Karibu sana. Moja tu kabisa.
Watu wa kule sasa.
James moja kabisa.
Na atakaporuda
Kutuchukua juu, tutaingia milele.
Daniel moja.
Hiyo moja sawa.
Upendo tu watoto wake, upendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu.
Karanja moja.
Amri yake ndiyo hii, kupendana sana.
Wewe mkimaliza Mwenye alikuwa mwisho hapo.
Huzuni, ugonjwa, mauti, wapendo tuwafariji wenye mahitaji.
Upendo tu watoto wake, upendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama
Kupendana sana.
Basi tumemaliza.
Ingine hii hawe wapi ya kujipanguza?
Oh, the last.
No, hiyo ilikuwa imetumika ama?
Hapana, ilikuwa kwa besheni.
Haya, mwingine.
Hebu niposie mtumishi. Posi.
Na hata kuku unaona hapa ina amani. Haitoroki. Hata kuku inajua Roho wa Bwana hapa. Thibitisho ndio hii. Si unaona hatoroki?
Nafikiri nimeweka, hebu
Jua Mungu wako.
Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha. Tutaimba wimbo wa Mwana-Kondoo milele hata milele. Ina nuru, nuru ya milele. Kristo jua hutawala,
Nitoe hiyo ama niwache tu na hiyo ingine ilikuwa kwa bagi hapo ndani.
Katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Mwana-Kondoo milele hata milele. Nitapafikia lini
Kama
uso? Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha. Tutaimba wimbo wa Mwana-Kondoo milele hata milele.
Hiyo ni vitabu hata Maandiko
Furaha yangu rohoni
Force na hapa sio kama ya nani hapa. Yake ana force na hapa lakini ana force na hapa.
Katika huduma ya kupokea mkate tutaanza na wimbo namba 191, mkate wa mbinguni 10. Hapo katika nasema nanyi mmekuwa safi, nanyi mmekuwa safi. John chapter 13 verse 10. I believe hiyo inalenga kwangu mimi, nami nimekuwa msafi, naamini hata wewe pia hiyo maneno ya Yesu inalenga wewe. Na kwa hivyo sasa baada ya kuwa safi, sasa ni kwenda kukuja sasa kuchukua mfano wa mwili wa Yesu. Kitabu cha Ecclesiastes chapter 9, Kumbukumbu, Ecclesiastes ni Mhubiri 9 mstari wa 7 inasema hivi:
Wewe enenda zako,
wewe nenda zako,
ule chakula chako kwa furaha, unywe mvinyo yako kwa moyo wa kuchangamka,
ule chakula chako kwa furaha, unywe mvinyo yako kwa moyo wa kuchangamka,
kwa kuwa Mungu amekwisha kuzikubali kazi zako.
kwa kuwa Mungu amekwisha kuzikubali kazi zako. Kiingereza kinasema, go thy way, eat thy bread with joy and drink thy wine with merry heart, for God now accepted thy works.
And drink thy wine.
I believe God has accepted our works. Sasa tunaweza kutumia hii mfano wa mwili, mfano mkate ambao ni mfano wa mwili wa Kristo na pia kikombe ambacho ni mfano wa damu yake kwa furaha. Malizia na hiyo Matthew chapter 26 verse 26. Yeah.
Nasema nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate,
Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega,
akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, "Twaeni mle, huu ndio mwili wangu."
akawapa wanafunzi wake, na akasema, twaeni mule, huu ndio mwili wangu.
Tuendelee.
Haya, chukua hiyo mkate basi. Kwa hivyo Yesu akatoa mkate, sorry. Akatoa mkate akaubariki. Tuombe. Asante Yesu kwa sababu mwili wako ni mkate na ulitupa hii mwili wako ukavunjavunjwa kwa ajili yetu. Asante kwa sababu ni kupitia kwa huu mwili wako ambao ulivunjavunjwa, kwa sababu ya mwili wako ambao ulivunjavunjwa, tuko na hata uhai huu, tuko na hata hii probation. Ni kwa sababu ya mwili wako ambao ulivunjavunjwa, tuko na nafasi ya kupokea uzima wa milele kupitia kwa kukupokea wewe kama Mwokozi na Bwana katika maisha. Asante, tunalihimidi na kuliinua jina lako tukisema kwamba unastahili sifa, unastahili sifa kwa sababu ulikubali kuchinjwa kwa ajili yetu, ukatununua kwa Baba, ukamnunulia Baba watoto. Tunashukuru na tunaomba mfano huu ambao mkate huu ambao ni mfano wa mwili wako, tunapoutumia tunaomba mwili huu uweze kutupea nguvu. Kristo, uzidi na kutupea nguvu, uwe nguvu yetu, uwe hekima yetu, uwe haki yetu, uwe tumaini letu, uwe kimbilio letu, uwe hata msaada wetu. Tusaidie tupate nguvu mpya ya kuendelea mbele na maisha haya. Asante, bariki mkate na uitakase katika jina lako Yesu tunaomba na kuamini. Kwa hivyo mwili wa Kristo, Yesu alisema kwamba Yesu akasema my body is bread indeed. Akasema mwili wake ni chakula kweli kweli. Kwa hivyo lakini tuelewe hii mfano, kanisa la Katoliki linafundisha kwamba kuna ile wanaita transubstantiation, ya kwamba padri anaposema, anapotamka yale maneno ati 191, nasikia wengi hatujui. Namba 191. Mkate wa mbingu mega kwetu ulivyotoa kwa thenashara katika kitabu twakuona, moyo unateswa kukukana, neno la kweli libariki, tusikie mwito wa upole, vizuizi vyote vitakoma, tena tutapata Bwana. Uzima na nguvu utanena. Sawa, hapo. Natumai kuna mtu alikuwa apate na hajapata. Kama tumekwisha pokea basi unaweza kujitumia kwa shukrani, maombi ya shukrani. Uzima na nguvu utanena, lakini za kukufuata, lakini mnyonge ndiye mimi, naye mshindani ndiye wewe. Haya, kwa Matthew 26 verse 27. Matthew 26:27 inasema hivi: Naye akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika hiki. 28 Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa hivyo pia kuna kikombe ambacho ni mfano wa damu ya Kristo ambayo aliweza kumwaga kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Basi wacha tushukuru kwa hiyo kikombe.
Mbele za Baba ukiwa katika hekalu la mbinguni, katika sehemu ya ndani, patakatifu patakatifu. Tunaomba Yesu, damu yako izidi na kutusafisha na kutukamilisha katika tabia zetu, ili tuweze kusimama mbele zako na mbele za Baba wakati utakapomaliza kutuombea na hata utakapokuja mara ya pili. Tunaomba damu hii Kristo ambayo ulimwaga izidi na kushikilia upepo katika pande nne za nchi, ili kuwepo kusiwe na strife, kusiwe na migogoro duniani, saidia kuwe na amani. Wacha malaika wenye nguvu washikilie pepo katika pande nne za nchi kwa sababu ya damu ya